A new person. Mtu mpya. Inamaanisha huyo mtu alikuwa namna ingine, lakini saa hizi amefanywa upya. Umewahi gari ambayo ilikuwa mzee alafu ikapelekwa garage ikatoka inakaa mpya? Umewahi, si ndio?
Yes.
Unakuta hii gari number plate imefika gani? Gari mpya siku hizi ni
DJ.
KD
Kuna DY.
KDY. Hiyo ni gari mpya, lakini unakuta kuna gari KAA lakini bodi yake ni mpya, si ndio? Kwa sababu imepelekwa kwa mechanic, wameshughulikia, wamepiga rangi, wamenyorosha mabati, wameweka vioo mpya, mataa mpya, inakaa gari mpya. Na kuna uwezekano hata engine imewekwa ingine mpya, si ndio? Kwa hivyo watu wanasema hii gari sio mpya, lakini imefanywa upya. Hivyo hivyo binadamu, unaweza kuwa wewe ni mlevi, umepigana vita huko kwa chang'aa, umekuwa na alama mingi, Kristo akakuokoa, ile alama iko, si ndio? Ama alama inapotea? Alama hii, kama ulienda ukakatwa mkono, uko na mkono moja, Yesu akakuokoa ukiwa na vita yako huko, mkono itamea. Uko na mkono mmoja, lakini umefanywa upya. Hii kufanywa upya inakuwaga wapi? Kufanywa upya inakuwa wapi? Kwa Ukristo wetu kuna process inaitwa ubatizo. Ubatizo wa maji, ubatizo wa Roho. Sawa sawa? Na ubatizo, jina kubatiza inamaanisha nini? Kufanywa upya. Si umeona mtu akifanywa ubatizo anaitwa jina, kuna wenye wanapewa jina ingine, si ndio? Tukiwa wadogo tulikuwa tunapelekwa kanisani, amwagiwa maji. Sasa huyu anaitwa Abraham, huyu anaitwa Samson, amefanywa upya. Kwa Biblia watu kama hawa wako ambao walipewa new identity. Na new identity sio jina peke yake, ni yule mtu wa ndani anageuka. Bwana asifiwe.
Amen.
Such that ukikutana na rafiki yako, kwa mfano ulikuwa na rafiki yako kitambo, mlikuwa mnafanya mambo yenu ya kidunia pamoja. Wakati unaokoka, hamjaonana kwa muda, mkikutana tu na yeye anauliza, ataona tofauti. Huyu ni yeye kweli? Huyu ni Erastus Bukko kweli? Ah, huyu si yule namjua. Lakini ukisikia rafiki yako wa zamani anasema, ah, huyu ni yule yule tunajua, hakuna wokovu hapo. Haujafanywa upya. Ukifanywa upya, hata sura tu inaonyesha ulikuwa umekasirika ovyo ovyo. Leo wakiona wanaona tabasamu, wanajua huyu mtu sio yu, kuna kitu imefanyika. Katika Agano la Kale kulikuwa na mtu alikuwa anaitwa Jabezi. Hakubadilishwa jina, alibadilishwa jina lakini alimwambia Mungu, nigeuzie nini jina langu, the meaning of my name. Hili jina linamaanisha uchungu. Jabezi alikuwa anaheshimika. Soma First Chronicle, Mambo ya Nyakati kwanza 4 mstari wa 9. Yabezi alikuwa highly honored kuliko ndugu zake. Alikuwa mtu anajulikana, alikuwa mtu mwenye mali. Mimi na wewe leo tukipata mali tunaona tumefika, lakini Yabezi alisema hapana, nataka Bwana unigeuzie hili ji. Ndani yake aliona nastahili, nafaa, si nastahili, nafaa kufanya nini upya. Hana amani ndani yake. Kitu kikuja kwa maisha yake anasikia uchungu. Mtu mbuzi yake ikikufa anasikia uchungu. Akaona hapana, hii jina yangu inaniku. Akamuomba Bwana akasema, nigeuzie jina langu. Naye Bwana akafanya nini? Akamgeuzia, akamfanya upya. Such that now akiwa na challenge yoyote hakutakuwa na uchungu ndani yake. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo wakati sisi wa Kristo tunaambiwa ati ukiokoka hakuna mapigo, hiyo ni uongo.
Umeelewana?
Amen.
Wakati unamkujia Yesu unasema mimi nataka kufanywa upya ili kuanzia sasa nitakuwa tajiri. Uongo. Hiyo sio Ukristo. Hizo ni tamaa zako mwenyewe. Kufanywa upya. Abrahamu walikuwa wanaabudu mwezi. Alikuwa anaitwa Abrahamu, Abraham. Wakati Mungu alimuita, alikuwa ashaoa tayari. Bibi yake anaitwa Sarai. Wakati Mungu alimuita akafanya agano na yeye, ilibidi majina yafanye nini? Majina yageuzwe. Abrahamu akaitwa Abrahamu. Sarai naye akaitwa nani? Sara. Aliwageuza majina. Kwa nini? Kuna kitu mpya amefanya nini? Amewafanya upya mahali fulani ndani yao. Bwana asifiwe.
Amen.
Na kwa kufanywa upya wakakuwa na ushirika na Mungu. Kuna mtu wa tatu wa Agano Jipya, Sauli. Soma kitabu cha Wagalatia 1 mlango wa kwanza hadi 18. Anasema mimi nilikuwa naangamiza kanisa la Bwana. Alikuwa anaua washiriki. Lakini akasema Bwana mwenyewe akanionea kwa rehema zake na huruma, akanigeuza, akanifanya mtume wake. Huyu mtu ambaye alikuwa anaua Wakristo, Bwana alifanya nini? Aligeuza. Huyo Mungu ni mnyonge? Ni mnyonge huyo Mungu? Kwa hivyo leo tutasema Kristo ni mnyonge? Kama aligeuza huyu mtu ambaye alikuwa anaua watu, akakuwa yeye anahubiri hiyo injili, inamaanisha Mungu ako na uwezo? Hakuna kitu ambacho Mungu hawezi. Akamgeuza Sauli akakuwa Paulo, jina jipya. Lakini ukipewa jina jipya bila kufanya mabadiliko ndani yako, it's a waste of time. Bwana asifiwe.
Amen.
Ikiwa wewe mwanadamu ako na uwezo wa kusema mimi Erastus Bukko kuanzia leo nakuwa mwaminifu kwa Mungu, nakuwa mwaminifu kwa mke wangu, lakini Roho wa Mungu asipohusika, utatoka hapa nje utaanguka tena. Lazima Roho wa Mungu aingie afanye mabadiliko. Ikiwa wewe ni muongo ama unapenda kusengenya, utaamua hapa, mimi kuanzia leo sitaki kusengenya. Hiyo haitoshi. Hakuna mtu ataacha kusengenya unless amkaribishe Roho wa Mungu, naye Roho wa Mungu aingie. Akiingia atakutia nguvu. Wakati unakuwa na uchungu, unakasirika haraka, unakuwa na hasira, tunataka kujua hizi tabia ni za nani? Mtu wa kale. Mtu wa kale akichokozwa ni simba, ananguruma hata vita. Lakini ukifanywa upya, unakuwa na utu upya. Hata ufanye namna gani, unakuwa na utulivu fulani. Bwana asifiwe.
Amen.
Kristo mwenyewe akiwa pale kwa msalaba alipigwa misumari, alafu alitusi mtu. Stefano akipigwa mawe alitusi mtu? Aliwaambia naona mbingu zimefunguka. Anaangalia ya mbinguni, mahali Mungu ameketi, haangalia hapa. Ikiwa imani yangu, uko na imani, unasema uko na imani, yet unaangalia mambo ya dunia, hiyo si imani, hiyo umepotoka. Imani yetu inatubeba wakati wa shida. Imani yetu ni ya kuleta utukufu kwa Mungu na ushirika naye wakati watu hawako karibu na wewe. Kila ambao unatamani wewe ni kuwa na ushirika na Mungu zaidi, kumjua Mungu zaidi. Utaomba mpaka utafika mahali anaanza kukunenea personal. Hii kufanywa upya ni gani? Tutaenda kupata somo Wakolosai 3:1 hadi 17. Tupate kujua tofauti. Wakolosai 3, mlango wa 3, sorry. Tumesema kuna yule mtu wa kale na kuna huyu mtu mpya. Baada ya hapa tutaenda kuomba Mungu atufanye upya. Sawa sawa? Lakini tujifunze kwanza tofauti ya mtu wa kale na huyu mtu mpya. Tabia zao ni aina gani? Matunda yao ni aina gani? Wanabeba silaha aina gani? Basi Ikiwa mmefufuliwa pamoja na Kristo, yatafuteni yaliyo juu, Kristo aliko ameketi mkono wa kuume wa Mungu. Ikiwa mmefufuliwa, inamaanisha tulikuwa tumekufa, tulikuwa wafu. Lakini inasema kama sasa umefufuka, mtu mwenye amefufuka, mtu mwenye ako hai, ako na matendo fulani. Kama umefufuka uko hai, unaambiwa focus. Usifocus tena na urembo ya hii dunia. Usifocus sana kukuwa tajiri mkubwa. Usifocus sana kuwa famous. Usifocus sana kushindana na mwenzako ati wewe ndio ukuwe mzuri kumuli. Focus yale yaliyo juu, aliyekufufua. Aliye nani? Aliyekufufua wewe uliyekuwa umekufa. Lazaro alipofufuliwa, alikuwa na nafasi nyingine ya kufanya ya kuishi kweli? Alikuwa yake imeisha, si ndio? Tulikuwa tumefunga vitabu, kama ni madeni dada zake ilikuwa walipe, huyo mtu tumefunga hayuko na sisi. Yesu akaja akamfufua. Sasa unaambiwa wewe Lazaro ya leo, vile umefufuliwa, focus on mwenye amekufufua. Mwenye amekufufua, tumikia huyo, muangalie mahali alipo, ameinuliwa juu. Akasema yafikirini yaliyo juu. Usifikirie dunia tena, fikiria yaliyo wapi? Yaliyo juu, sio yaliyo katika nchi. Kwa maana mulikufa na uhai wenu umefichwa pamoja na Kristo katika Mungu. Uhai wako, your life, imefichwa ndani ya, kama uhai wako umefichwa ndani ya Kristo, inamaanisha hakuna mweza kukumaliza, hakuna mweza kukuangamiza ikiwa umefichwa ndani ya Kristo. Kristo atakapofufuliwa aliye uhai wetu, ndipo na ninyi mtafunuliwa pamoja naye katika utukufu. Basi vifisheni viungo vyenu vilivyo katika nchi. Tunaambiwa sasa, angamizeni. Kuna vitu iko ndani yetu, tuangamize. Hii ndio vitu vya yule mtu wa kale. Ikiwa sasa kwa hii safari umemkiri Yesu, umepewa Roho wa Mungu, Roho wa Mungu hawezi jilazimisha kukaa. Roho wa Mungu ni kama njiwa. Unajua ile mnahitaji kikali njiwa.
Cheptuget. Cheptuget.
Cheptuge. Ile nyeupe. Yeye kama huko mtulivu ndani hawezi kukaa. Sawa sawa? Yeye anaweza kutoka wakati wowote. Kwa hivyo wakati unapewa kama zawadi, Roho Mtakatifu ni zawadi tunapewa. Hawezi kujilazimisha ndani yako. Ni wewe uanze safari na yeye. Na kwa hii safari kuna mtu wako wa kale, lazima uue hizo vitu zake, hiyo mbegu mbaya ambayo hapa inatajwa. Inasema nini? Hasira. Hasira inakuja wakati uko na wenzako. Unapokosewa, wewe majibu yako yako namna gani? Bwana asifiwe. Kama uko na upendo, huwezi kuwa na hasira. Na kama huna upendo, Roho wa Mungu hayu. How do you react wakati mwenzako amekukosea? Wakati wewe uko right, mwenzako ako wrong. Una handle aje? Wakati mwenzako amekukopa pesa na ameshindwa kukulipa, uko na haki, si ndio? Uko na haki ya kudai, si ni pesa yako? Hapo sasa una handle aje hiyo issue? Hatuangalie wakati umekosea, watu umewakosea. Tunaongea wakati wewe umekosea, uko na the upper hand. Wakati wewe ndio uko na nguvu yote, wakati uko na haki ya kupeleka huyo mtu kotini. Je, unapeleka kotini? Kwa sababu ile nguvu utatumia kwa huyo mtu kumwangamiza ni the same nguvu Mungu atatumia kwa ile dhambi umefanya. Mwenzako akikukosea, the same thing vile umemkosea Mungu atakupea the same measure. Kama wewe hausamehi watu, Kristo atakusamehe. Tumeelewana? Kama wewe husamehi watu, unafunga grudge, italipisha. Wacha akuje, ataniona. Hata Kristo anasema ulinisulubisha, tutakuta. Si umesulubisha Yesu wewe? Utakuta? Anangojea tu. Hutahepa.
Kwa hivyo hiyo hasira iko na faida. Faida yake ni nini? Hiyo hasira inakuangamiza wewe mwenyewe. Ni sumu unajilisha mwenyewe. Wanasayansi wanasema magonjwa mengi siku hizi ya roho ni kwa sababu ya watu kuweka mambo ndani. Usamei, unafunga roho mpaka mwisho, ni sumu inakuua wewe. Ule mwenye hata hajui alisahau kita, kumbe wewe unajitesa mwenyewe. Alafu unasema hii ugonjwa hii kwetu tumerogwa. Hujarogwa na mtu, ni wewe na hasira zako. Kwa hivyo chunguza hii mambo. Kristo hapa anasema huyu mtu wa kale huyu wa hasira lazima auawe. Lazima afanye nini? Auawe. Huu wa hasira toa, kataa. Ya pili, na ghadhabu. Ghadhabu kizungu inaitwa rage. Wewe unafura, unafura haishi. Watu wanakuambia hapana, nikipa kosa kidogo hiyo, wewe bado unaendelea. Unakuwa ni kama ile zamani kulikuwa na gari ya moshi inatoa moshi, ilikuwa inatumia steam engine, inatoa moshi kabisa mchana mzima, hiyo inatoa moshi. Na makosa amefanyia ni kidogo. Lazima tujifunze na haya mambo. Hizi ni silaha za shetani ndani yetu. Hatuwezi kutumia hizi kumtukuza Mungu. Bwana asifiwe. Hatuwezi, hazina nafasi kwa uwepo wa Mungu. Tukiendelea na uovu, uovu mnaujua, na matukano, matamshi na matusi vinywani mwenu. Msiambiane uongo. Usifanye nini? Usidanganye. Mimi naambia watu, kama umeombewa hujapona, usidanganye umepo. Usidanganye. Kristo atajihusisha na hiyo uongo. Tumeelewana? Ako na nguvu, yeye ndo ametuumba. Mwenye ametuumba ako na spare parts yetu. Usidanganye, yeye hana uongo ndani yake. Uongo ni giza. Kristo ni nuru. Usidanganye, sema ukweli ulivyo, bila majigambo, bila madhara, bila madharau. Sema venye iko, kama mtoto mdogo. Ukimuuliza anakuambia hii na hii, tosha. Usichanganye watu. Mungu hataki watu wa kumtetea. Just say it as it is. Bwana asifiwe. Kama kuna kitu Mungu hawezi pigana naye ni ukweli. Ukweli, Mungu apigana na ukweli kwa sababu hiyo ni nguzo yake. Tumeelewana? Msiambiane uongo na kwa kuwa mmevua kabisa utu wa kale. Kwa hivyo uongo ni ya mtu wa kale, uovu ni mtu wa kale, matusi na matukano ni mtu wa kale, hasira na ghadhabu ni mtu wa kale. Na huyo mtu alikuwa amekufa. Kristo akakuja akatufufua. Tumekuwa watu wapya, si ndio? Haya. Pamoja na matendo yake, mkiuvaa utu upya unaofanywa upya upate ufahamu sawasawa na mfano wake yeye aliyeuumba. Huu utu upya unafanana na Yesu. Kuna uwezekano hamjui tabia za Yesu, lakini kwa kusoma Biblia unajua tabia ya Yesu, ni mwenye upendo mwingi. Si ni kweli? Kuna mahali Yesu alijibizana na mtu, hata wakati walimshika walimpiga kofi, alirudisha kofi? Kwa hivyo alitufundisha by example, si ndio? Hakusema hii alafu akafanya hii. Kwa hivyo tukue careful wakati tunamtumikia Mungu, wakati tunafundishwa neno, kila wakati iwe madhumuni yetu kufanya kila ambacho tunaambiwa ili tukafanane na Yesu Kristo. Sawa sawa. 11. Hapo hapana Myunani wala Myahudi, wa kutahiriwa wala kutotahiriwa, mgeni wala mshenzi, mtumwa wala muungwana, bali Kristo ni yote kati ya yote. Anasema sisi wote tuko sawa. Tukishakuwa watu wapya tuko sawa sisi wote. Sisi wote ni watoto wa Mungu. Lakini ndugu zanguni, mama zanguni, dada zanguni, lazima tujitoe Mzima mzima. Hakuna 50-50. Ni sawa? Hakuna kudanganya kidogo. Hakuna kumchanganya Mungu. Lakini wakati unaona umeanguka, enda kwa goti. Enda kwa nini? Mhusishe Mungu. Ako tayari kukusamehe na kukufanyia marekebisho. Kila wakati. Kila wakati ukiona umekosea, piga goti. Anakupenda, mwambie Bwana nisamehe na unisaidie nisirudi tena ha? Anakusaidia. Ili kila wakati uvae utu upya. Ni safari. Naye Roho wa Mungu tunapomkosea hatoki mara moja, huwa anangoja. Anangoja huyu mtu atageuka, atanirudia ama atapotoka zaidi. Wakati tunamkosea Mungu, haikuangi dhambi kwanza, inakuwa makosa. Inakuwa nini? Mistake. Umedanganya, haikuangi dhambi hapo. Inakuwa ni makosa. Ni kama wewe mtoto wanaweza kucheza na ile viatu, ajikuta amegonga mwingine. Hiyo si makosa, hiyo si dhambi, ni makosa. Kwa hivyo utamuita, utamwambia usifanye hivi tena, ni makosa. Si ndio? Akirudia hapo inakuwa kubwa, si ndio? Kwa hivyo hata si wa Kristo, wakati umekosea, ukirudi kiungama, hakuna dhambi hapo. Sawa sawa? Lakini mahali tu Roho anatoka anatuacha kwa sababu umekosea, unajua, alafu unarudi pale pa kurudia, ushamkana Mungu sasa. Bwana asifiwe. Let us be careful kwa hiyo. Basi kwa kuwa mmekuwa wateule wa Mungu, watakatifu wapendwao. Imagine tunafanya kuwa watakatifu. Watakatifu. Kwa nini? Mbele za Mungu hatujui kwa sura zetu. Tukienda kuomba tunavaa uso wa Yesu Kristo. Sawa sawa? Kwa hivyo mbele za Mungu wakati tunaomba, anaona mwanawe Yesu Kristo anafanya nini? Anaomba. Jivikeni moyo wa rehema. Tujivike moyo wa rehema. Utu wema. Mtu wa rehema ni mtu aina gani? Mtu ambaye anasamehe bila kuhesabu. Sawa sawa? Huwezi kuishi bila kukosana wenzako. Hata hapa kanisani hatuwezi kufanya kazi bila kukosana. Hiyo ni uongo hiyo. Kutakuwa lazima kutapitana tu kimawazo, kimatamshi, lakini lazima tuvae nini? Tuvae mioyo ya rehema. Hatuko mbinguni. Hizi ndio silaha ambazo Mungu anatuambia tuvae, tukue nazo ndani yetu. Ikiwa tutamshinda shetani na njama zake, lazima hizi silaha tukue na rehema, mercy. Ukisoma kitabu cha Jude 1 verse 22, anasema waoneni rehema wenye shaka. Mtu mwenye haamini, umemhubiria na hajaamini, anakataa. Hatuambii tumhukumu, tunaambiwa tumuonee nini? Huruma. Na kwa sababu Kristo alikuwa anatufundisha kwa mfano, kwa matendo. Ukisoma kitabu cha Yohana 20 mstari wa 27, kati ya wale wanafunzi wake kuna mmoja kwa anaitwa Thomas. Anaitwa nani? Thomas. Thomas was among the 12. Apostle mzima. Ametembea na Yesu, ameona Yesu akifufua watu, akimfufua Lazaro, ameona hii yote. Na akawaambia mimi nitakufa siku ya tatu nitafanya nini? Amewaambia, anajua kabisa huyu Bwana wetu hadanga. Lakini alipoambiwa Bwana amefufuka, alikuwa na shaka, si ndio? Akasema mimi siamini. Vile walimvua nguo, mimi siamini. Siamini kabisa. Petro naye si alimkana Yesu? Si alimkana Yesu? Yesu alimfukuza? Alimwambia toka hapa. Nataka mniambie hii maneno. Alimwambia toka hapa. Alimwambia wewe, yani muda yote tumekuwa na nyinyi miaka 3. Alimwambia hivyo? Alimuita Simon, Simon. Je, unanipenda namna hii? Akamwambia Bwana unajua? Akamuita Simon, Simon.
Mara tatu Simon Petro akaanza kulia, akamwambia Bwana, unajua mimi nakupenda. Na ikaishia akamtia nguvu.
Hapo. Amen.
Wewe yule mwenzako kule nyumbani akikukana, huyu si bibi yangu, huyu si bwana yangu, utafanya nini?
Alia na kuacha.
Baba yako aseme huyu si mtoto wangu, utafanya nini?
Anahuzunika.
Moyo wa rehema, moyo wa rehema lazima tuuvae ikiwa tutakuwa kuishi kwa huyu mtu mpya.
Amen.
Sawa sawa. Tomaso, Kristo alikuwa anasikia, maana Kristo ni roho. Alisikia huyu jamaa akisema hapana, siamini kabisa. Akatokezea wakati wa ushiriki, walikuwa wanafunga mlango kwa sababu walikuwa na windwa na akina Sauli.
Ushiriki.
Walikuwa wanafunga mlango, ukibisha wanafungua kwanza, ni nani huyu? Kama ni the wrong person wanapitia juu ya mabati, wanatoroka. Si kama sisi leo tuko na uhuru. Kwa wakati ilikuwa Mkristo ni kama Al-Shabaab, terrorist, wanashikwa na kuteswa. Sasa Kristo akamwonea huruma Tomaso, akaona sitaki imani yake ianguke. Tumeelewana?
Amen.
Akasema sitaki imani yake ifanye nini?
Yeah.
Ianguke. Ako na question mark kama nimefufuka. Ah, mimi Yesu nitajitokeza pale ili nimuokoe yule mu. Wakati wanaomba na kuimba, Kristo akatokeza akamwambia Tomaso, njoo. Nataka uchukue kidole yako uingize ha? Si hata haikuwa chungu, ilikuwa chungu kwa sababu vidole havijapona, lakini kwa sababu ya mpangilio anataka huyu mtu aamini kuwa Baba amemtuma na kuwa ni yeye Yesu amefufuka.
Amefufuka.
Lazima tukue na hiyo roho ya rehema, kufikiria nitasaidia mtu namna gani. Huyu mtu amekataa kumsikia Yesu leo, nitafast, nitaomba na nitafuta njia nyingine. Sometime back hapa Nandi kulikuwa na mama mmoja alikuwa na show shule jana. Tuliomba na yeye akapona, akatembea akaenda kufanya shughuli zake kwa soko. Tukamwambia huyu mama ameamini kurogwa sana, ati wale wa soko wameniroga, sitembei, na ni pressure ako nayo. Kuna high blood pressure ya kawaida na kuna high blood pressure ambayo iko na pepo ndani yake. Sasa yeye ameamini amefanya nini? Huyu daktari akanambia huyu mama nimempea madawa lakini ako na wiki 3 hajatembea. Hii wewe tena jaribu hii style yako ya maombi. Bwana asifiwe.
Amen.
Pale inaitwa Kona Safi. Tukaenda tukaomba nini, nikamwambia mama umeokoka eh. Akamwambia, tukaongea story mingi. Nikamwambia sasa tukiomba na wewe utapona, utarudi kazi. Samehe wale wengine. Usiseme ati wamekuroga. Mungu ako na nguvu ya kukulinda na mambo ya uchawi. Sawa usifanye nini? Usishike kwa roho, samehe hawa na uachane naye. Kumbe mahubiri yangu yote haingii mahali. Yeye anangoja kusikia mkono wa uponya.
Uponyaji.
Hivyo hata hapa hiyo shida iko. Mtu amekuja ako na kitu inamsumbua. Akipata suluhisho hataki kusikia chochote. Ni heri usikie ubaki na neno kuliko kupokea uponyaji. Ni heri usikie neno kuliko kungojea unabii peke yake. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa sababu ukienda na hiyo uponyaji peke yake na unabii peke yake haitakaa. Kama mwezi mmoja, miezi mbili, yule muovu ataingia atabomoa zaidi ya ilikuwa. Lakini neno husimama. Neno ndio msingi.
Mzee.
Huyo mama akaenda. Baada ya siku 3 napigiwa simu. Huko yule daktari ananipigia. Akamwambia, hey, ule mama yako alipona. Akamwambia mama yangu mgani tena? Mimi sina mama huko nani. Nikamwambia yule mama tuliombe ehe. Akaambiwa ako hapa kwa soko. Ile stoki yake ilikuwa imeoza. Kama amekaa wiki 3. Sijui cabbage. Ule mama amekuja ametusi hapa karibu apigane na hao wengine. Ameleta shida hapa kwa soko. Wakati ananiambia hivyo nikasikia kitu ni kama imeruka kwa roho yangu. Nikajua ni roho amekasirika.
Nikamwambia wow, sijui tutafanya nini. Nikamwambia hiyo itabidi tutamtembelea tena.
Tena.
The following day ananipigia, ananiambia yule mama atembei tena. Atembei tena kwa nyumba.
Kwa nyumba.
Bwana asifiwe.
Amen.
Tusipende neema tukamsahau mwenye kupeana neema. Usipende mtu kwa kile kitu anapeana bila kumpenda mwenye the source. Hii ndio shida ambayo sisi waumini wa siku hizi tuko nayo. Hujali, unataka tu pesa, hujali inatoka kwa shetani, inatoka kwa mganga, unataka tu pesa, unataka tu utajiri. Bora utaki kujua kama ni kuuza baba yako utauza yeye, kama ni ndugu yako utapeana, kama ni kutoa damu yako mwenyewe uko tayari, bora uwe tajiri. This desperation is the opposite of faith, ambayo Mungu anasema mtu kama huyo amelaaniwa tayari. Lazima tukuwe na msimamo. Huyu mama, Roho wa Mungu aliruhusia nijifunze jambo kuhusu kuishi na kudumu kwa utakatifu. Baraka zozote ambazo Mungu amekuahidi, umepewa unabii, umepewa ndoto, kama utaishi kwa utakatifu, hutapata, haitakamilika. Utabaki na ndoto yako mpaka ufe maskini.
Sasa.
That is the truth. Ahadi za Bwana ni kwa wamchao Bwana. Ahadi za Bwana ni kwa wamchao nani?
One.
Peke yake. Peke yake. Lazima udumu ndani ya Kristo. Hawezi kupea pesa alafu kesho uende kujivinjari kwa dunia. Hakuna biashara kama Mungu anafanya. Huyu mama ikabidi sasa nikaambia huyu daktari, itabidi sasa mimi sina pesa saa hii, itabidi nitafute pesa, nikipata tumfundishe huyu mtu tabia ya Mungu by action. Watajuaje tabia ya Mungu wako na wamuoni? Watajua kwa matendo ye, si ndio?
Yetu.
Venye mimi na behave ndio watajua Mungu wangu. Kama ni wakutusi watu, inamaanisha Mungu wangu anatusi wa.
Watu.
Sasa ikakaa baada ya wiki moja nikapigia yule jamaa nikamwambia sasa nimepata pesa, twende. Tukaenda Delta tukanunua shopping ya 1500. Nikamwambia twende. Tunataka kufundisha huyu mama kuwa sisi wahubiri tu. Kuna kitu tunajaribu kumaanisha beyond maneno matupu. Watu wamezoea kuhubiriwa. Si kweli? Hata ukitoka hapa utakuta kanisa lingine hapa, utakuta kanisa lingine. Tofauti yetu ni nini?
Kuna.
Hakuna tofauti. Kuna watu wanajua kuhubiri kuliko mimi. Si ni kweli? Kuna watu wanajua kuhubiri, kuna watu wana maneno matamu kuliko mimi. Lakini kwa matendo yetu hapo ndio tofauti huko. Tukaenda kwa hiyo mama. Akamwambia mama, unajua ni kwa nini tumerudi tena? Kwa nini tumekuja na zawadi kidogo? Tunataka kukumbusha upendo wa Yesu.
Yesu.
Upendo wa Yesu ni practical. Basi mama, ukiwa unapenda watu lazima usamehe.
Wasamehe.
Wewe ndio upokee ile uponyaji. Nani alikuponya? Ni Yesu. Unajua umefanya dhambi mingi, umemkosea, wewe ni adui yake, lakini yeye alikusamehe na akakupea uponyaji.
Uponyaji.
Wakati umepewa uponyaji, dhambi zako zimeondolewa bure. Alafu wewe baada usamehe wale, unafanya nini? Unaenda kurusha ndoto. Kaambia hiyo si upendo. Kwa hivyo leo tumerudi kuonyesha upendo wa Yesu na hii kitu kidogo. Wewe pia enda onyesha wale wengine. Ni sawa? Tukasema hapana, hatutoki hapa. Paka hiyo nikaambia ile rudisha, ongelesha kilugha. Akaongelesha yeye mpaka mama akasema ni sawa. Kwa hivyo ukitaka kudumisha uponyaji, samehe wa.
Watu.
Baada ya wiki mbili nimeteremka lami nikafika hapo kwa soko ya Nandi Hills. Nataka kupanda, kuna barabara hapa ya Kenya Women. Nikaona yule mama anatembea na msichana wake, nikapiga reverse. Sikutaka nione, nikaenda zangu. Nikasema bora Mungu ameponya huyo mtu.
Mtu.
Nashukuru Mungu. Kudumisha neema ya Mungu kwa maisha yetu ni lazima tuishi kwa sheria za Mungu. Ako na sheria zake. Ni sharti tutii sheria za, na sheria ni moja. Pendaneni. Pendaneni. Yohana 13 mstari wa 34 hadi 36. Pendaneni.
Ukimpenda mwenzako utakuwa mharaka kumsamehe mwenzako. Ukimpenda mwenzako hata mkikosana, whether you are right or wrong, utamwonea huruma, utamwonea huruma. Ukipenda watu hutakuwa na ukabila ndani yako, si ni kweli? Hutabagua. Utajua huyu ni mtoto wa mtu, vile mimi ni mtoto wa mwenyewe, nimezaliwa na mtu, hata huyu ni mtoto wa mwenyewe, anategemewa na ako na future kama mimi vile niko na future, hata huyu sura mbaya ako na future, si ndio? Utamwonea huruma. Lakini kwa sababu hakuna huruma ya Kristo ndani yetu, inakuwa vigumu kwake kujihusisha na sisi. Bwana asifiwe. Hivyo lazima tuvae utu upya. Sitaki kuwachosha, ningependa tusimame si wote. Mwambie Bwana, naomba neema yako unifanye upya. Bwana asifiwe. Nataka tusimame si wote. Mwambie Bwana, mimi natamani kufanywa upya. Unaweza kuwa umejaribu pale mwanzo kupenda watu, unaona watu wako fake. Haijalishi hata wakiwa fake, lakini wewe hufai kuwa fake. Bwana asifiwe. Unaweza kusema huyu mtu anajifanya ananipenda na hanipendi. Usijali na huyo mtu. Wewe unafaa kuwa genuine. Unafaa kupenda kwa kweli, kwa sababu Yesu anakupenda kwa kweli. Ili utembee na Yesu Kristo upate baraka zake na kule mwisho uzima wa milele, lazima ukuwe sincere kwa mawazo yako. Wakati umekosewa, lazima ujifunze kusamehe, na hauna nguvu ya kufanya hivyo wewe mwenyewe. Hata leo useme mimi kuanzia saa hii nasamea kila mtu, ile jirani yangu tumekuwa tukijibizana, nitaanza kuongea na yeye, hutaweza. Unahitaji neema ya Mungu. Bwana asifiwe.
Amen.
Watu wanaungama dhambi kila siku, lakini bado wanajikuta wamerudi kwa hiyo hiyo dhambi, hiyo hiyo dhambi. Inakuwa kama addiction, inakuwa zaidi ya bangi kwako. Leo Roho wa Mungu yuko mahali hapa, anataka kukusaidia, na akishabadilisha tabia yako uwe kama Kristo, zile ahadi zote za Yesu Kristo, huyo Roho ndio ako nazo, atakupea. Bwana asifiwe.
Amen.
Iwe ni kazi, unahitaji kuombewa kazi. Unahitaji kufanya mabadiliko. Ukishafanya mabadiliko uwe mtu mpya, hizo ahadi zinakuwa ni zako. Ndio maana asubuhi wangu niambia watu wangu hawajielewi, hawajijui, wamechanganyikiwa, wanaombea ile vitu tayari nimewapea, hawajijui wao ni nani. Ningependa kila mtu aende amwite Bwana, mwambie Bwana, nifanye upya. Nimejaribu kivyangu, lakini nimeona imekuwa ngumu. Naomba neema yako ukanifanye upya. Kila mtu aanze maombi. Ombea nafsi yako. Neema ya Mungu inatosha, inatosha si wote. Akipenda sote, ako na nia ya kutuinua sote, ako na nia ya kutusamehe sisi wote, ako na nia ya kutubariki sisi wote, ako na nia ya kutuponya magonjwa yetu yote, kutuondolea yule mwovu, yule mnyang'anyi. Ako karibu na wewe, anataka kunyang'anya kila kitu kizuri. Hataki kuwe na amani, hataki kuwe na usingizi usiku, lakini Kristo anapoingia anakuweka huru. Mwiteni Bwana. Baba, karibu mahali hapa. Roho Bwana, karibu mahali hapa. Tawala Bwana. Tusamehe dhambi Bwana. Safisha mioyo yetu. Safisha, tufanye upya. Tufanye upya kila mmoja wetu mahali hapa. Tufanye upya tuwe kama mwanao Yesu Kristo. Tuwe kama mwanao Yesu, tufanye upya. Ondoa hasira ndani yetu. Ondoa machungu ndani yetu. Ondoa matamshi mabaya ndani yetu. Ondoa kutosamehe ndani yetu. Ondoa Bwana, ondoa tamaa ndani yetu. Ondoa tamaa ndani yetu katika jina kuu la Yesu Kristo. Tunaweza kukiri hayo, lakini bila kuwezeshwa na Roho wako hatuwezi Bwana. Hatuwezi Bwana. Ndio maana leo tunataka usaidizi wako Bwana. Tunataka usaidizi wako, ulituahidi Roho.